Nyota wa muziki anayefanya kazi na WCB Record Label Mbosso Khan amefunguka kuwa msanii aliyewahi kuwa katika record label hiyo na alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuleft au kutoka katika record label hiyo. Rich Mavoko ni mmoja kati ya watu ambao wana alama kwenye maisha yake ya muziki. Mbosso amefunguka hayo kupitia kwenye kipindi cha Big Sunday Live kinachoruka kupitia Wasafi TV na kusema kwamba, na hili ilikuwa ni swali kwamba kati ya Rich Mavoko na Harmonize yupi ambaye still bado wanawasiliana, ingawaji wasanii hao tayari wamesha left katika record label ambayo Mbosso bado anafanya nayo kazi. Mbosso Khan katika namna ya kulijibu hilo swali akajikuta anafunguka na kutueleza kwamba Rich Mavoko ni miongoni mwa watu ambao wana alama kwenye maisha yake ya kimuziki, haswa pale ambapo kundi ambalo alikuwa akifanya nalo kazi kuvunjika, yani Yamoto Band. Mara baada ya kuvunjika, Mbosso Khan kama aliachana ama alisusa muziki, hivyo Rich Mavoko alikuwa miongoni mwa watu ambao walichangia kwa Mbosso kurudi katika muziki. Na mnukuu kama alivyosema, Mavoko ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja mtaani Tabata. Kipindi natakiwa niingie Wasafi, mimi nilikuwa nimeacha masuala ya muziki kabisa, nilikuwa nacheza tu mpira Tabata. Kwa hiyo kipindi nachukuliwa Wasafi, nakumbuka Mavoko ndiye alikuwa anakuja home, ananichukua kwenye gari yake, tunaenda Wasafi, halafu tunarudi wote nyumbani. Yani ni mchiza ambaye kwa kiasi fulani ana alama kwenye maisha yangu ya muziki. Hayo ndio ambayo amezungumza msanii Mbosso Khan kuelezea na kutuchana kwamba Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii au watu ambao wana alama katika maisha yake kimuziki, haswa katika namna ya kumrejesha kwenye masuala ya kimuziki. Hii ni mara baada ya kususa kabisa muziki pale ambapo kundi lake la Yamoto Band kuvunjika. Of course, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.